Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kutoa taarifa fupi ya mafanikio katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mageuzi makubwa katika ununuzi wa umma nchini. Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA ina dhamana ya kusimamia sekta ya ununuzi wa umma kwa lengo la kuwezesha upatikanaji wa thamani ya fedha. Hapa. Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA ina dhamana ya kusimamia sekta ya ununuzi wa umma kwa lengo la kuwezesha upatikanaji wa thamani ya fedha kwenye ununuzi na ugavi na kuhakikisha uzingatiaji wa haki, ushindani, uwazi na kufuatilia uzingatiaji wa sheria kwa taasisi za umma pamoja na kujenga uwezo katika ununuzi wa umma kwa kushirikiana na wadau. Pia mamlaka ina dhamana ya kuhakikisha taasisi nunuzi zinatoa upendeleo kwa wazabuni wa ndani katika zabuni za bidhaa, kazi za ujenzi na huduma. Utekelezaji wa malengo ya uanzishwaji wa PPRA umelenga katika kuchangia kikamilifu maendeleo ya nchi kwa ujumla. Katika kufikia malengo ya uanzishwaji wake, PPRA imeendelea kuandaa mipango na bajeti zake kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025, mpango mkakati wa PPRA wa 2021-2022, 2025-2026, pamoja na makubaliano mbalimbali ya kimataifa na kikanda yenye lengo la kuimarisha uwazi, uwajibikaji na utoaji wa fursa za ununuzi na ugavi wa umma kwa wazabuni wote wenye nia ya kufanya biashara na serikali. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka imewezeshwa kutekeleza vipaumbele mbalimbali katika kusimamia ununuzi wa umma nchini, ambapo imeweza kutekeleza kwa mafanikio makubwa majukumu yake ikijikita katika maeneo makuu mbalimbali yakiwemo ujenzi wa mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma, kuimarisha ufuatiliaji na udhibiti wa ununuzi wa umma, kuwajengea uwezo wadau wa ununuzi wa umma, kutungwa upya kwa sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023, kujenga jengo la ofisi ya makao makuu na kuanzishwa kwa ofisi za kanda. Ndugu wanahabari, mamlaka inapenda kuelezea machache kati ya mengi yaliyofanywa na rais wetu mwenye maono, utu na mapenzi mema ya kutaka kuona malengo ya uanzishwaji wa PPRA yanatimia kwa mustakabali wa uchumi na maendeleo endelevu ya nchi yetu. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wa awamu ya sita, serikali imetekeleza mambo mengi yanayoigusa sekta ya ununuzi wa umma ambayo yamekuwa na matokeo chanya kwa wadau wa sekta na kwa Watanzania kwa ujumla. La kwanza, ujenzi wa mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma NeST. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan umefanyika uwezeshaji mkubwa katika ujenzi wa mfumo mpya wa kielektroniki wa ununuzi wa umma unaojulikana kama National E-Procurement System of Tanzania, kwa kifupi NeST. Kabla ya uwekezaji huu, ununuzi wa umma ulikuwa ukifanyika kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma uliojulikana kama Tanzania National E-Procurement System, kwa kifupi TANEPS, ambao ulijengwa na kampuni ya kigeni kutoka Ugiriki. Serikali ilibaini changamoto nyingi kwenye ununuzi uliokuwa ukifanyika kupitia mfumo wa TANEPS, ikiwemo taarifa zote za ununuzi wa umma kuwa chini ya usimamizi wa kampuni ya kigeni nje ya nchi. Changamoto hii na nyinginezo zilipelekea uamuzi wa kuanzisha mfumo mbadala ambao utakuwa bora zaidi, wenye kuleta tija, unaojengwa na wataalamu wa ndani na kusimamiwa na serikali. Ndugu wanahabari, chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ujenzi wa NeST ulianza rasmi Julai 2022, ambapo kufikia Julai 2023 ulianza kutumika rasmi. Serikali kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA ilianzisha mfumo huu ili kuwezesha michakato yote ya ununuzi wa umma kufanyika kwa njia ya kielektroniki kwa lengo la kuongeza tija, ufanisi, uwajibikaji na uwazi kwenye utekelezaji wa michakato hiyo. Ndugu wanahabari, mfumo wa ununuzi wa umma unaosimamiwa na PPRA katika kutekeleza dhamira na dira yake na ambao ndio tunaendelea kuujenga unaongozwa na nguzo nne muhimu za kuimarisha uadilifu katika manunuzi ya umma. Nguzo hizo ni uwazi katika ununuzi wa umma, usimamizi mzuri wa pesa za walipa kodi, kuzuia utovu wa nidhamu, uzingatiaji na ufuatiliaji, uwajibikaji na udhibiti katika ununuzi wa umma. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita imeelekeza mifumo ya serikali kusomana na kuongea. Katika kutekeleza hili na katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mfumo wa NeST umeunganishwa na mifumo 17 ya serikali kwa lengo la kuongeza ufanisi, kupunguza muda na gharama za michakato ya ununuzi, kudhibiti vitendo vya udanganyifu, rushwa na kuzuia ukosefu wa maadili. Mifumo hiyo ni pamoja na mfumo wa HCMIS ambao ni mfumo wa Ofisi ya Rais Utumishi, ambao tuna taarifa zinazohitajika kwenye NeST ni kupata taarifa za watumishi wa umma ili waweze kusajiliwa kwenye mfumo na kupata taarifa za taasisi za umma na miundo yake kama ilivyopitishwa na serikali, na kupata taarifa za mabadiliko ya watumishi wa umma hususan utumishi wao unapokoma kwenye taasisi moja ili kuweza kusitisha matumizi ya NeST kwenye taasisi anayoondoka. Kuna mfumo wa Tausi. Huo ni mfumo wa Ofisi ya Rais TAMISEMI na wenyewe unatoa taarifa za leseni za biashara za Class B. Kuna mfumo wa PlanRep wa TAMISEMI. Huu unasaidia kupata bajeti ya taasisi zilizo chini ya mamlaka ya serikali za mitaa, lengo la kutengeneza mpango wa ununuzi wa mwaka. Kuna PlanRep ya ofisi ya msajili wa hazina. Hii lengo lake ni kupata bajeti ya taasisi za umma kwa zilizosajiliwa na msajili wa hazina, lengo la kutengeneza mpango wa ununuzi wa mwaka. Kuna mfumo wa MUSE ambao ni wa Wizara ya Fedha na Mipango. Hapa tunapata bajeti ya wizara na idara zinazojitegemea kwa lengo la kutengeneza mpango wa ununuzi wa mwaka na kupata taarifa ya bajeti ya vifungu mbalimbali vinavyohusiana na ununuzi ili kuruhusu ununuzi uweze kuendelea. Kuna mfumo wa GPG ambao uko Wizara ya Fedha na Mipango. Mfumo huu unawezesha taasisi za umma kulipia huduma mbalimbali zinazotolewa na PPRA kupitia mfumo wa NeST. Tuna mfumo wa ERMS ambao uko chini ya EGA, Mamlaka ya Serikali Mtandao. Hii ina lengo la kupata bajeti ya taasisi zinazotumia ERMS kwa lengo la kutengeneza mpango wa ununuzi wa mwaka na kupata taarifa ya bajeti ya vifungu mbalimbali vinavyohusiana na ununuzi ili kuruhusu ununuzi uweze kuendelea. Tunao mfumo wa CRB MIS, huu ni uko chini ya bodi ya wasajili wa kandarasi. Hii inatusaidia kupata taarifa za usajili wa kandarasi na hali ya mlipa kodi, tax return status. Tuna mfumo wa ORS BRELA, uko chini ya BRELA. Hapa tunapata taarifa za usajili wa makampuni na biashara na inatupa status ya kampuni kama iko active au haipo active. Kuna PSPTB MIS ambayo iko chini ya bodi ya usajili ya wataalamu wa ununuzi PSPTB. Hapa tunapata taarifa za usajili wa wataalamu wa ununuzi na status ya usajili wa wataalamu hao. Tuna mfumo AQRB MIS ambao uko chini ya bodi ile ya wabunifu wa majengo na quantity surveyors. Hapa tunapata taarifa za usajili wa kadiria majengo Tuna mfumo wa OSHA MIS ambao uko chini ya OSHA. Hapa tunapata taarifa za usajili wa kampuni. Tuna mfumo wa TRA MIS, tunapata taarifa za bima zinazowasilishwa na wazabuni wakati wa mchakato wa zabuni. Tuna mfumo wa WCF MIS kuthibitisha usajili wa waajiri wenye sifa za kuchangia kwenye mfuko na kuthibitisha ukidhi wa waajiri wanaochangia mfuko. Tuna NSSF MIS ambao ni wa NSSF. Hapa tunaweza kuthibitisha usajili wa waajiri wenye sifa za kuchangia kwenye mfuko, kuthibitisha ukidhi kwa waajiri wanaochangia mfuko na usajili wa makampuni ambayo hajasajiliwa kwenye mfuko. Tuna mfumo wa Forex Exchange MIS ambao uko chini ya Benki Kuu ya Tanzania. Hapa tunapata taarifa za viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni. Maendeleo ya mradi. Ndugu wanahabari, mradi unaendelea vizuri kulingana na mpango wa utekelezaji. Hadi kufikia Machi 31, 2024, moduli ya e-registration na e-tendering zimekamilika. Zimefanyiwa majaribio na taasisi nunuzi na wazabuni na kuanza kutumika katika mchakato wa ununuzi katika mazingira rasmi na kuendelea kufanya maboresho kadri yanavyowasilishwa na watumiaji. Moduli ya e-contract imekamilika kwa hatua za awali za uandaaji wa mikataba na uchunguzi wa mikataba vetting kwa kushirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Vile vile moduli ya e-complaints inaendelea kujengwa na imekamilika kwa hatua za awali za upande wa mzabuni na procuring entity PE. Ujenzi unaendelea kwa hatua ya PPAA. Hii ni ile bodi ya rufaa ya zabuni. Ujenzi wa moduli kwa ajili ya kufanya kaguzi na ukidhi wa sheria kwenye mfumo unaendelea ili kusaidia kufanya kaguzi ndani ya mfumo. Pamoja na hayo, ujenzi wa moduli muhimu ya ununuzi wa government to government, ni zile taasisi za umma ambao wananunua kutoka kwenye taasisi zingine za serikali, umekamilika na unafanyiwa majaribio na taasisi nunuzi zinazofanya biashara. Mpaka sasa muda wa mradi kwa awamu ya kwanza phase 1 ambao umekamilika ni asilimia 96, ambapo asilimia 87 ya kazi zilizopangwa tayari ziko katika hatua ya utekelezaji, completed and in progress. Kulingana na moduli zote zilizotakiwa kujengwa, jumla ya vipengele 645 viliainishwa ili kukamilisha ujengwaji wa mfumo mpya wa ununuzi. Mpaka kufikia Machi 31, 2024, jumla ya vipengele 531 sawa na asilimia 82 vilikuwa vimetekelezwa kikamilifu, huku asilimia 5 ikiwa ni kazi zinazoendelea hivi sasa. Uwezeshaji wa makundi maalum katika jamii. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita imewekeza katika kunyanyua wananchi wake kiuchumi kwa kuhakikisha inatoa fursa kwa makundi maalum wakiwemo vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Ili kufikia lengo hilo, mamlaka imewajengea uwezo makundi maalum na imekamilisha tafsiri ya miongozo miwili inayotumika katika ununuzi wa umma, ambayo ni mwongozo wa ushiriki wa makundi maalum katika ununuzi wa umma na mwongozo wa ushirikishwaji wa jamii katika ununuzi wa umma. Pia imetafsiri nyaraka sanifu tatu za zabuni za ushiriki wa makundi maalum katika ununuzi wa umma, nyaraka sanifu moja ya zabuni za ushiriki wa jamii katika ununuzi wa umma. Kujenga uwezo kwa wadau. Katika juhudi za kujenga uwezo kwa wadau wa ununuzi wa umma, PPRA imeendesha mafunzo maalum kuhusu sheria ya ununuzi wa umma, matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma, mikataba na zana za kutekeleza ununuzi kwa taasisi za umma, wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu, makundi maalum, wazabuni na wadau mbalimbali. Mafunzo haya yaliyotolewa yameongeza kwa kiasi kikubwa uelewa wa sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 na matumizi ya mfumo wa kielektroniki. Ndugu wanahabari, serikali imeweka kipaumbele katika utafiti wenye lengo la kubaini changamoto zinazokabili sekta ya ununuzi na kutafuta suluhisho la namna ya kukabiliana nazo. Katika utekelezaji wa lengo hili, Serikali imeiwezesha mamlaka kuandaa sera ya tafiti na agenda iliyoainisha maeneo muhimu ya kufanya utafiti katika ununuzi wa umma. Baadhi ya tafiti zilizofanywa na mamlaka na kukamilika ni pamoja na tafiti kuhusu changamoto na fursa katika ununuzi wa umma ili kutatua changamoto zilizopo kwenye sekta ya ununuzi wa umma. Ushiriki wa kampuni za biashara zinazoongozwa na wanawake katika zabuni za umma, ambapo ilibainika kuwa moja ya vikwazo vikubwa vinavyozuia ushiriki wa kampuni hizi za wanawake ni kushindwa kupata dhamana ya zabuni inayotakiwa. Hizi ni zile financial guarantees. Sheria mpya imeweka mazingira ya upendeleo maalum ya kampuni hizi. Aidha, mamlaka imekamilisha tafiti ndogo ndogo surveys katika matumizi ya taratibu ya ununuzi kwa njia ya force account, ambapo ilibainika kuwa kuna matumizi ya njia hii yasiyoendana na sheria na kanuni inavyoelekeza. Sheria mpya ya ununuzi ya mwaka 2023 imeboresha matumizi ya utaratibu huu. Kuongezeka kwa kaguzi na uokoaji wa fedha za umma. Mamlaka imekuwa ikifanya kaguzi na uchunguzi mbalimbali na mapambano dhidi ya rushwa kwenye taasisi nunuzi. Lengo la kazi hii ni pamoja na kubaini kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha za umma, matumizi mabaya ya madaraka na viashiria vya rushwa. Mara baada ya uchunguzi kukamilika, mamlaka hutoa taarifa zake kwa taasisi nunuzi na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukuliwa. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, mamlaka ilifanya uchunguzi kwa zabuni zilizotekelezwa katika mwaka wa fedha 2021/22 na 22/23 na kufanikiwa kuokoa jumla ya fedha za umma kiasi cha shilingi bilioni 34.6. Kutungwa sheria mpya, sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023. Ndugu wanahabari, wote tunafahamu dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhusu kuhakikisha matumizi mazuri na sahihi ya fedha za umma kwa manufaa mapana ya taifa na Watanzania wote kupitia utekelezaji wa miradi ya kimkakati ikiwemo miradi ya ujenzi wa hospitali, shule na barabara. Hivyo katika kuhakikisha hilo na kwa kuzingatia kwamba zaidi ya 70% ya fedha za bajeti ya serikali kwa mwaka hutumika kupitia ununuzi wa umma, mamlaka kama taasisi yenye jukumu la udhibiti wa ununuzi wa umma nchini ni miongoni mwa taasisi zilizoshiriki katika mapitio ya sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011 chini ya Wizara ya Fedha, na hivyo kupelekea kutungwa kwa sheria mpya ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023 na kutangazwa kupitia gazeti la serikali namba 40 volume 104 la tarehe 6 Oktoba 2023. Sheria hiyo mpya ilianza kutumika rasmi itaanza kutumika rasmi tarehe itakayotangazwa rasmi na Waziri wa Fedha kupitia tangazo la serikali. Kufuatia kutungwa upya kwa sheria ya ununuzi wa umma ambayo bado haijaanza kutumika rasmi, Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na taasisi zinazosimamia ununuzi wa umma nchini ikiwemo Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA inaendelea kukamilisha uandaaji wa kanuni za ununuzi wa umma za mwaka 2024 ili kurahisisha utekelezaji wa sheria hiyo mpya. Pamoja na mambo mengine, sheria mpya imetungwa kwa lugha ya Kiswahili kwa urahisi wa uelewa na tafsiri kwa lugha mama, ingawa pia itatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza. Zaidi, sheria hiyo imeweka mazingira rafiki zaidi yanayolenga kuhakikisha upatikanaji wa thamani halisi ya fedha katika utekelezaji wa ununuzi wa umma, ikiwemo kupunguza muda wa mchakato wa zabuni, kuondoa sharti la nyongeza ya adhabu kwa kampuni zilizofungiwa nje ya nchi, kuweka mazingira rafiki zaidi kwa makundi maalum, vijana, wanawake na wazee katika kushiriki kwenye zabuni za umma, kuongeza fursa za upendeleo kwa watu na kampuni za ndani, kufungamanisha mnyororo mzima wa ununuzi na ugavi, matumizi ya bei kikomo kwa bidhaa na huduma zenye bei kikomo, kupunguza mlolongo wa uidhinishaji katika michakato ya zabuni, uandaaji na uwasilishaji wa taarifa za tathmini ya ununuzi wa umma kwa Mheshimiwa Rais, Kuweka sharti la lazima kuchakata zabuni za umma kupitia mfumo wa ununuzi kielektroniki, lengo ikiwa kuongeza uwazi, ufanisi na kupunguza uwezekano wa rushwa katika zabuni za umma. Zaidi, sheria imeweka ukomo wa utekelezaji miradi ya kazi za ujenzi kwa matumizi ya rasilimali za ndani, yani force account. Ndugu wanahabari, kipekee sheria hii imeweka masharti muhimu yatakayohakikisha uwepo wa upendeleo wa bidhaa na wazabuni wa ndani, ambapo inatarajiwa kuwa zabuni zote zilizo chini ya bilioni 50 zitafanywa na wazawa. Hatua hii italeta mageuzi makubwa kwa wakandarasi, watoa huduma na wasambazaji wa bidhaa wazawa, ambao sehemu kubwa ya bajeti ya serikali katika ununuzi wa umma itaenda kwao. Aidha, sheria hiyo imeweka masharti yanayoruhusu kampuni za wazawa kuungana ili kufikia mahitaji ya zabuni husika. Pamoja na hayo, sheria imeweka masharti kuwa endapo kampuni ya mzawa imeungana na kampuni ya kigeni, kampuni ya mzawa itakuwa ndiyo kampuni kiongozi, leading company, katika ubia tofauti na hali ilivyo sasa. Uwezo wa kuchukua hatua kwa wanaokiuka sheria ya ununuzi. Kutokana na umuhimu wa kuhakikisha uzingatiaji wa sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake katika ununuzi wa umma, mamlaka ilifanikiwa kupata kibali cha kuendesha mashtaka yanayotokana na ukiukwaji wa sheria ya ununuzi wa umma kupitia wanasheria wake. Hii ni katika kuhakikisha kwamba mamlaka inasimamia ipasavyo utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma na kuhakikisha kwamba hatua stahiki za kisheria zinachukuliwa haraka dhidi ya ubadhirifu utakaofanyika kupitia ununuzi wa umma. Ndugu wanahabari, zaidi ya 70% ya bajeti yote ya serikali inatumika kwenye manunuzi ya umma, wakati 100% ya bajeti yote ya maendeleo inatumika katika ununuzi wa umma. Hivyo ni waase wananchi kujisajili katika mfumo wa NeST na kuomba zabuni mbalimbali zinazotangazwa na serikali ili kuweza kujipatia kazi, na kinachotakiwa ni kuhakikisha anayeomba amekidhi vigezo vinavyotakiwa katika kuomba zabuni husika, na pindi wanapopata zabuni wazifanye kwa uadilifu na ufanisi ili waendelee kuaminiwa katika miradi mingine. Zaidi ya shilingi trilioni 27.5 imewekwa kwenye mfumo wa NeST kwa ajili ya kufanya ununuzi wa bidhaa, huduma na kazi za ujenzi, huku hadi kufikia leo Aprili 9, 2024 mikataba yenye thamani ya shilingi trilioni 5.14 imetolewa kwa wazabuni kupitia mfumo wa NeST, ambapo wazabuni 18,098 wamejisajili kwenye mfumo huo na wazabuni 11,693 wamepewa zabuni kupitia mfumo mpya wa ununuzi wa umma. Hivi ndivyo PPRA imekuwa ikitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwahudumia wananchi ili kutimiza lengo la serikali iliyopo madarakani ya kupeleka huduma kwa wananchi na kuchochea matumizi ya utafiti, sayansi na teknolojia na ubunifu katika nyenzo ya maendeleo kama inavyoonyeshwa katika sura ya kwanza kipengele cha 8e ya ilani hiyo, wakati sura hiyo hiyo kipengele cha 8f ikielezea kujikita katika kutengeneza ajira zisizopungua milioni 8 katika sekta rasmi na zisizo rasmi kwa ajili ya vijana. Kuimarisha ushirikiano na taasisi nyingine katika udhibiti ununuzi wa umma. Kwa kuzingatia umuhimu wa taasisi za umma kubadilishana uzoefu na pia kushirikiana katika kutekeleza malengo ya Mheshimiwa Rais, hususani suala la kufanya kazi kupitia kauli mbiu yake ya kazi iendelee, mamlaka kwa kupitia vikao vya pamoja na kusaini makubaliano ya awali, Memorandum of Understanding, imeweza kuongeza ushirikiano baina yake na taasisi nyingine kwa lengo la kubadilishana uzoefu, ushirikiano na kuongeza ufanisi katika kazi. Kwa mfano, mamlaka imefanikiwa kufanya kikao cha pamoja na mamlaka ya uendelezaji ununuzi wa umma Zanzibar ZPPDA kwa lengo la kubadilishana uzoefu na kuweka mikakati ya kuimarisha ushirikiano kati ya taasisi hizi mbili kupitia Memorandum of Understanding ambayo itasainiwa siku za usoni. Pia mamlaka ilifanikiwa kusaini Memorandum of Understanding na Baraza la Uwezeshaji NEEC kwa lengo la kutoa kipaumbele kwa makundi maalum katika kushiriki fursa zinazotokana na ununuzi wa umma. Aidha, mamlaka na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa PCCB zilisaini Memorandum of Understanding kwa lengo la kuongeza ushirikiano katika kupambana na rushwa kwenye ununuzi wa umma. Ujenzi wa jengo jipya la mamlaka. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita imeiwezesha mamlaka kujenga jengo la ofisi za makao makuu jijini Dodoma lililopo barabara ya ununuzi, eneo la NCC, mtaa wa Tambukareli. Jengo hili limekamilika na tayari mamlaka imehamishia shughuli zake katika jengo hilo kutoka katika jengo la Kambarage Tower ambapo ilikuwa imepanga kwa muda mrefu. Kuanzisha kwa ofisi mpya za kanda. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kwamba mamlaka inaboresha na kuongeza huduma zake kwa wadau wa sekta ya ununuzi, serikali ya awamu ya sita imewezesha uanzishwaji wa ofisi mpya za kanda 5 na hivyo kufanya mamlaka kuwa na ofisi 6 za kanda ambazo ni kanda ya Pwani inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Makao makuu ya kanda hii yapo Dar es Salaam. Kanda ya Kaskazini inayojumuisha mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga. Makao makuu yake yapo Arusha. Kanda ya Kusini inayojumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Makao makuu ya kanda hii yapo Mtwara. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini inayojumuisha mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Makao makuu ya kanda hii yapo Mbeya. Kanda ya Kati na Magharibi inayojumuisha mikoa ya Singida, Tabora, Shinyanga, Katavi na Kigoma. Makao makuu ya kanda hii yapo Tabora. Kanda ya Ziwa inayojumuisha mikoa ya Mwanza, Simiyu, Geita, Kagera na Mara. Makao makuu ya kanda hii yapo Mwanza. Aidha, mkoa wa Dodoma haupo katika orodha ya kanda kwa kuwa utahudumiwa na ofisi za makao makuu. Kufikia hapo nimekamilisha taarifa yangu na kazi iendelee.
Asante sana Mhandisi Amini Mcharo, mkurugenzi wa kujenga uwezo wa Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA. Sasa hivi ni zamu ya waandishi kukuuliza maswali, na naomba ndugu zangu waandishi tuulize maswali. Karibuni kwa maswali. Au hakuna maswali?
Naitwa Richard Mwaikenda kutoka blogu ya taifa ya CCM na Kamanda Matukio Online TV. Mimi nitaka kujua ni kesi ngapi kubwa hadi sasa ziko mahakamani za wafanyabiashara ama wawekezaji wanaotuhumiwa kukiuka sheria za manunuzi ya umma. Wangapi wamefungwa ama kupigwa faini?
Asante. Michael, okay. Michael Ndogwe, TBC. Mimi nilikuwa nataka kujua kwamba umesema kuna vigezo ambavyo vinatolewa kwa ajili ya wale watu wa zabuni. Ni vigezo vipi ambavyo vya msingi ambavyo anapaswa kuwa navyo ili aweze kupata hiyo?
Asante. Mimi naitwa Amani Mbando, naandikia Channel 10. Umezungumzia kuhusu kuunganisha mifumo na ukasema kwamba ni mifumo 17. Pengine ni kati ya mingapi na hatua zipoje katika kufikia mifumo yote ambayo inaunganishwa kwa pamoja?
Naona maswali yamekwisha, naomba nikukaribishe injinia ili uweze kujibu maswali. Karibu.
Asanteni sana kwa maswali. Nitaanza na hili la mwisho la mifumo. Kama nilivyosema kuna mifumo 17. Mifumo hii tayari imeshaunganishwa na inasomana. Kwa hiyo kwa mfano mfumo wa BRELA, sasa hizi mtu akiingia kwenye mfumo wa NeST anapotaka kutenda, basi mfumo wa NeST unavuta taarifa zake kutoka BRELA. Mfumo wa TRA hivyo hivyo. Kwa hiyo ile mifumo ambayo tumehitaji hapa ni mifumo ambayo tayari imeshaunganishwa na inatumika kwenye mfumo wa NeST. Kuhusu vigezo vya kushiriki kwenye zabuni, vigezo hivi vinatofautiana kutokana na aina ya zabuni. Kwa hiyo kila zabuni ina vigezo ambavyo vinafanywa, lakini kuna vigezo vile vya msingi kama leseni ya biashara, kama una ni kazi kama wakandarasi lazima uwe registered na CRB, bodi ya wazabuni. Kwa hiyo vigezo vinatofautiana kutokana na aina ya biashara ambayo inafanyika. Kama ni biashara ya ujenzi utakuwa registered na CRB. Kama ni biashara hizi za kawaida za supply unatakiwa uwe na leseni. Kwa hiyo inategemeana na aina ya biashara ambayo unafanya. Kwa hiyo vigezo vinatofautiana, lakini vigezo hivyo vya msingi lazima vitimizwe wakati unaposhiriki kwenye zabuni. Kuna ile swali la kwanza ambayo inazungumzia kesi ngapi ambazo zimefikishwa mahakamani na watu wangapi wameshafungwa kwa sababu ya, labda kwanza niseme kwamba kama tulivyoeleza kwenye taarifa yetu, tumesema ndipo tumepewa kibali cha kuweza kushitaki kuhusu masuala ya zabuni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wenzangu watanisaidia, nadhani hatuja prosecute kesi yote. Yeah. Kwa sasa hivi bado haja prosecute kesi yote, ndio tumepata kibali. Kwa hiyo tunategemea baada ya matumizi, baada ya kanuni za sheria mpya kukamilika na matumizi ya sheria mpya 2023 tutaweza kupeleka watu mahakamani ambao wamekiuka. Sasa aina ya hukumu itakayotolewa inategemea na mahakama itakavyoamua. Lakini hapo awali tulikuwa taarifa za ambapo tunagundua katika investigation zetu tulikuwa tunazipeleka TAKUKURU. Kwa hiyo TAKUKURU ndio walikuwa wanafanya prosecution. Asanteni sana.
Asanteni sana PPRA kwa taarifa yenu nzuri ambayo imelenga kudhibiti ununuzi wa umma. Ndugu zangu, mtakubaliana nami, serikali sasa hivi ina ujenzi mkubwa unaendelea kila kona, na bila ya kuwa na sheria madhubuti ya ununuzi wa umma tunaweza tukashindwa kupata kilicho bora. Kwa hiyo wenzetu PPRA ndio wenye shughuli nzito ya kuhakikisha manunuzi au shughuli zote za ununuzi katika kazi zinazotekelezwa na serikali zinafuata sheria, kanuni na taratibu na miongozo iliyopo. Na washukuru sana. Naomba mtupelekee salamu zetu kwa mtendaji mkuu ambaye nimeambiwa alikuwa yeye aje hapa, lakini amepata dharura na amewatuma nyinyi. Na kushukuru sana Injinia Mcharo pamoja na ulioongozana nao. Ndugu wanahabari, nawashukuru sana kwa kuja kwenye kikao chetu kusikiliza mafanikio ya miaka mitatu ya PPRA. Naomba mtatufikishia taarifa hii kwa umma ili waweze kujua taasisi hii imefanya nini ndani ya miaka mitatu. Nawashukuru sana kwa maswali yenu mazuri ambayo yamepatiwa majibu. Naomba niwaambie kwamba tumefikia mwisho wa mkutano wetu kwa leo. Asanteni.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Ni fundisho kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.